Mimi nyewe nikiwa na hela na watoa hapa siku ya birthday yangu nawapeleka mpaka Bujumbura, tunatoka huko tunaenda Madagascar, Amsterdam. Yaani hapa tu birthday ya siku moja niko Jolotana. Leo inaniuma hela yangu lakini siumii hivi ninavyo trend.
Chukua yachi. Chukua yachi.
Yachi gani?
Tunaenda Zanzibar tunarudi.
Nikakukose wewe kuogelea unajua wewe.
Wewe tumepigia photoshoot mwaka juzi.
Ah, hapo mwambie tumepiga kwenye yachi mwaka juzi, sio shida zangu.
Ah, sio kupiga picha, tunaenda Zenji afu tunarudi. Yaani tunaenda.
We, si niliwaambia nikawachangisha.
Kwenda na kurudi hiyo.
Tunaenda tunakula chakula cha usiku Zenji afu tunarudi.
Nifanye hivyo mimi Posh Queen alipata watu watatu na msichana na anakalio vile mimi. Si nitakuwa peke yangu kwenye royalty najiangalia na bahari. Aka.
Wewe na mimi mwanangu siku ile Gigi amekupeleka mjini, baadaye utaona nini ma interview una delay.
Eh.
Huyo atakagi mambo hayo.
Utabaki. Nani huyu?
Eh.
Amna wewe, kuna mtu asiyetaka kuondoka mjini Dar es Salaam hapa.
Biashara zote sasa zinataka kuondoka mwanangu.
Tizima picha mwanangu.
Chizi hata utaka kupiga picha sasa alikuwa anakataa kamera. Mimi sasa hivi wala si. Nataka hizi. Yaani hizi ndio zinakupa life, zinakupa kula.
Ndio kwanza naitanulia mdomo. Ah. Wewe unaniona mbaya?
Ona kama vile niliona lakini sema tatu tofauti ila mimi huwa nazikataa nazikimbia kimbia.
Ona utaona mengi hujasema bado. Utasema bado nimekaa kama Michael Jackson.
Unazikimbia lakini siku ukija kuionja utatamani kuiacha.
Eti sikuje kuionja.
Ndio maana naambia kwa sababu nikwambia kitu moja.
Naona kipindi.
Utaona itakuongezea kitu hata kwenye kazi yako unayoifanya. Siku naenda tu mjini utaona
Nyie leo sijui mmenunulia tenga lile kapu la kuwekea hela maana mimi leo mimi na shughuli. Mimi na watu. Na watu jamani. Nataka kuamini leo ndo mtaona nina watu, nina vichwa.
Kamera unajua tena watu wakubwa.
Marafiki zangu leo wote wanaambiwa kwa benki kumefungwa, wanaambiwa wao wako ndani wanatoa hela.
Ah, nitakuta. Mimi nataka kujua maana kila siku nakutaga airport ninaposhusha watu wengine.
Tutibega unaambiwa leo alikuwa pale benki anakwambia nikafunga milango yote, anakwambia haingii mtu atoki mtu anatoa hela birthday ya Gigi. Jonijo kasemaje? Leo mawigi anashusha bei wasichana wawe wengi kule, msipate shida.
Maisha mchokonoa mmoja tunakula content hapa hapa. Hatuendi kudownload Insta tena.
Ah, tu yani tukata makubwa tu sasa hivi.
Swala la ubunifu.
Hapo hapo mama.
Katika watu ambao wanasifika duniani ni wabunifu.
Mm.
Ndio ambao wenye hela duniani. Ubunifu wa chochote kile dadangu.
Ela bwana.
Angalia dadangu.
Mimi ni mbunifu au?
Eh?
Anatengeneza maua.
Huyu anatengeneza kwa ubunifu wake huko.
Ila Ali, Ali, mimi kwa kweli sikuficha huko ndani nimekaa na waza kitu kimoja.
Eh?
Nyie niambie kitu.
Angalia picha ilikuwa nzuri.
Kwa nini leo utalala?
Sema wewe ni leo nini?
Utalala huko.
Wewe umeniangania utakuja na nani tena nikwambie kitu, nikitoka hapo chini nasema haingii mtu atoki mtu. Na nawaambia alisema kama wewe ni Rick Media. Na naambia huyu ndio yule jamaa story, Kalima story. Yaani nawatambulisha identity zenu mtaogopa hadi na wanawake. Unajua wanawake wakishajua ndio Rick Media na kuogopa unaona eh?
Wanahisi tunategeshea maneno.
Mwenzangu aga.
Hata yule mama yule pale chini angenyanyua tu media yenyewe angeogopa.
Kesho mtu amfanyie vipele amwambie ana vipele kwenye mapaja online.
Yule hawa lazima kaniingia kodi hapa.
Mtu wa media tu anaogopa nyinyi. Tena wewe yaani wewe ulivyohesabu yaani usijulikane, tafuta mtu ashike mic ile. Naongea na wewe sio simu.
Ila kwenye bia sasa hii.
E bana, tuko Joel Watana hapa kama unavyoshuhudia maandalizi kuelekea birthday ya GIGY Money, Gigi Mapesa, Mama Myra leo tarehe 15. Of course tarehe 15 ni siku ambayo pia GIGY Money huwa anasherehekea birthday yake na maandalizi kama unavyoshuhudia maandalizi yanaendelea. Anapiga story na washikaji zake. Simu zinakuwa zinaita, simu ni nyingi, simu ni nyingi sana. Washikaji zake wanaendelea kumpigia simu na vitu kama hivyo. GIGY Money anajiandaa kwa ajili ya birthday yake leo, au sio?
Can I have my flower guys? Yeah. Na furaha sana kwa sababu upendo ni mwingi, kila mtu anaonyesha the way ana mapenzi yake ya dhati. Yeah. Hili limetoka kwa meneja wangu jamani, msimkajua mwanaume anaitwa Linda.
Ah, okay. So far maandalizi yanaendaje?
Maandalizi kama mambo ni hela tu, utaandaa nini sasa hapo? Unaandaa ngoma au unaandaa moto uziwambe?
Sasa pambe, mambo ya kujiandaa, tunaona nini, una mambo ya kushine.
Yeah, maandalizi ni mazuri. Yaani Roger, leo sijisikii kuongea kwa sababu party yangu huko itajieleza, itaheshimisha. Cause I don't think ni level yao, sababu tutapiga kelele Insta live. Naweza kupiga kelele hapa, lakini when it comes to my people, my brand, nikisema ongelea ustar, mimi nazipenda pambe kama Nasibu Abduli baby. Yeah, na kama tarumbeta baby video. Yaani ninapenda vitu vingi. So leo kuna classic party, at the same time it's wajua tu it's just a pre. This is just a pre-party. We just going to my birthday, you know.
Na vifahamu pia Gigi, birthday za Gigi mara nyingi kila mwaka zinakuwa zina tofauti tofautiana.
Nione mic ziko wapi maana si unajua sishafumba macho hapa. Mic ziko wapi?
Mic ziko chini yako tu, ongea.
Nyie ulembo kazi. Huko mic ziko huku huku.
Hapo hapo ulipo.
Mic ziko upande huu. Hapo uliposhika paongea.
Unaona mambo? Namna hiyo.
Cha special ambacho pia Gigi labda watarajie mwaka huu. Unajua mwaka jana bana tulikuwa maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo nini?
Swali yako nataka nifumbue macho nigande wewe. Watarajie nini?
Sasa si so far maandalizi.
Huyo sio Chino wana man.
Ah!
Ah, Chino wana man.
We got them, we got them, we got them.
Ah, wewe unawajua. Halo papi. Ah, bana.
Watu nyau.
Watu ni hao. Ah, bana mimi sijapenda.
Bana gang imefika.
Wewe umevaa kabisa rangi ya birthday ya.
Na kama kawaida sistangu lazima.
Eh.
Happy birthday
Oh, oh,
Exact every
jamani.
thank you.
day, every day.
Watu nyao.
We coming, we coming.
Ah, wewe. Wewe unamjua stop hapo wewe. Unaijua hivyo.
Muishe birthday GIGY Money kwa Kiingereza.
Hey.
Ah.
Karibuni.
Sio muimbie kuimba ataweza.
Hey, Chino nataka amuish
Kuimba ataweza. Ongea chochote.
Hebu ongea Chino, Chino ongea.
birthday yake.
Maneno matatu ya
Ah,
Okay, okay.
Kiingereza.
Give me glass, give me glass.
eh.
Before you talk to Oh, okay.
Give him glass, so glass miwani. Glasses.
And in English in glass.
Glasses.
Okay. Today is good day for my sister, GIGY Money, Gigi Maela. I know people, you don't know why Gigi, the name is GIGY Money, because it's more money. Me is my car is accident. My sister, you help me for package. You understand it?
Nimeelewa mimi na
So
Chino kama hatujaelewa sisi ambao hatuelewi Kiingereza.
okay, I repeating again. Why people you don't know about the name of my sister GIGY Money? So GIGY Money is why GIGY Money, because you help me, is my car is accident.
Wash your car.
So you give me full package with service. You understand it? Namaanisha kwamba yani alinilipia gari yangu. Sasa nimeongea kwa Kiingereza mjanielewa. So I need to go another thing. Today is good day for my sister.
Yes.
It's new. It's new for today.
Tell them we have a good song, big, big project.
What the hell?
We got them.
We got them. What the hell?
The big song today is a big song night because we gifting for my sister because it's good day and you so superstar and me and your family.
Star. You're star.
So I need to celebrate for new song.
My family, not your family.
You are
Oh, my sister's family.
watu nyau. Watu nyau.
So I'm happy. People stay soon. Stay tuned.
Yes, Chino anaingia na genge yake.
Yeah.
Mwaka huu
Hiyo simu naomba ikatwe.
tofauti wa birthday za mwaka huu, birthday za mwaka huu.
Sawa. Okay,
Birthday mwaka jana tulisherehekea kule Mbezi nakumbuka.
Mwaka juzi ndo ilikuwa Mbezi.
Ya mwaka juzi, mwaka jana ilikuwa Tips bwana.
Boscaravida, mwaka jana likawa Mikocheni.
Hotel Tips ya.
Tunato, umeelewa nachowafanyia? Hebu sikizeni kwanza nataka niwaelekeze. Tumetoka Mbezi, nikawasogeza Mikocheni. Sasa hivi nimewaleta Masaki. Mwakani msipojikuta Zanzibar au Posta, sio Gigi.
Lakini mwaka ule tulikuwa Masaki nyumbani kwako nakumbuka.
Ya ile sasa pale mwenzangu nilipata gadodo, wewe dola 3,000 mchezo. Nyamaza usimwambie mtu.
Kipindi cha Nigeria.
Haikuwa ya Nigeria. Actually nilikuwa niko nafanya kazi na Swahili Flix au kampuni ambayo inamiliki The Dome Tanzania ambayo ni bosi Edi na bado ni bosi wangu na tuna project nyingi zinakuja. Kwa hiyo ilikuwa ni mchango wa kazi yangu na nguvu yangu na ni malipo yangu kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naambia baba mimi nataka kuishi Masaki. Mimi napenda maisha mazuri. Kwa hiyo hela yangu yote ilikuwa inalipiwa kodi. Si unanielewa wewe? Mimi toka pale sina mia.
Uelewa?
Mtu akamwambia Gigi wa Masaki na mwangalia Gigi wa Masaki. Which Masaki? Apeche. Saka push my brother. Ah. Sasa hivi tu nimejipata, nimejitafuta tafuta.
Tumeona kiclip kidogo maandalizi kwenye clip tumeona kwenye akasema dai bana birthday ya Gigi mwaka huu si mchezo.
Yeah, but of course, birthday yangu leo itakuwa fun, itakuwa ni ya kirafiki, itakuwa ni ya entertainment, itakuwa ya kujuana, itakuwa zaidi zaidi ya kuenjoy kila mtu atakayefika, kwa sababu mimi sifanyi birthday nyumbani, kule club. Wewe mtu akiwa club hujui.